Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana pepa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja. Watu wanamwambia kwamba kwa sasa hivi umegeuka kuwa motivational speaker, wakati kipindi hicho ambacho upo na Harmonize haya mambo tulikuwa tuyaoni. Kwa sasa hivi umejifanya kuwa ni mtu ambaye unaandika caption sana za Kiingereza na si mara ya kwanza. Tawakumbusha tu kipindi kile ambacho Kajala alipoachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, alikuwa mtu ambaye pia alikuwa anaandika caption za Kiingereza sana. Watu wakamwambia kwamba kuachwa ni kubaya, sasa hivi umegeuka kuwa motivation speaker, unajifanya kuwa ni mtu ambaye unawapa watu elimu waweze kujua, lakini wanamkataa na kusema kwamba wewe ni tapeli tu, wewe ni tapeli tu, ulienda kwa Harmonize ukitaka kuchukua mali zake na kuchuma mali zake uondoke, alafu leo hii unajifanya ni mwema. Wanamshambulia na kusema kwamba Kajala, pesa ikiisha ambayo ulichukua kwa Harmonize, ndio wakati ambao utakuwa unajutia, utakuwa unalia, utaanza kutamani tena urudi kwa Harmonize. Na hilo gari ambalo amekuachia anajua tu Harmonize utaliuza, kwamba kila kitu ambacho umetoka kwa Harmonize hakuna kitakachobaki. Na kuna watu wengine pia wanakuwa wanamshauri Harmonize akamroge, aende kwa mganga amchawie, ili Kajala asifanikiwe. Ya nini yote hayo jamani? Ya nini yote hayo? Unapata dhambi ambazo si za lazima. Unajua inakuwa sio vizuri. Unataka kumloge mwenzako arudi nyuma ili mambo yako yaende sawa, inakuwa sio fresh kabisa, haipendezi. Sasa Kajala bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha kama mbili hapa katika vazi lake, moja si la gym hapa, sio kutoka gym. Muona kapendeza, mdada fulani ambaye ana shape, anavutia, anatamanisha kukaa unamwangalia mwanamke huyu, yuko poa sana. Baada ya kuwa ameposti hiyo picha na akaja akaandika caption hapa, akaandika caption ambayo inasema kwamba unahitaji kupata mapumziko kutoka kwa watu na sio mapumziko ya kimaisha. Unahitaji kupata mapumziko ya watu. Watu wanavyokuwa wanakushambulia, wanakutukana, kikweli sometimes you need a break na sio break kwa ajili ya maisha. Maisha hayahitaji kuwa na mapumziko, endelea kupambana mpaka mwisho, ila watu nitakiwa wakutoe midomoni mwao. Inaonekana anaongewa sana na watu, imefikia hatua sasa kashachoka, ndio maana anasema kwamba you need a break from people, no life. Unaona, baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba ni mzuri mpaka mzuri tena, ni mzuri na mpaka mzuri tena. Wasema kwani kila picha lazima ucheke, unaforce furaha tu, lakini furaha hiyo hauna. Wasema Harmonize kakojolea hapo hadi chembe imejaa. Wasema kwamba fight depression is not easy. Kwamba fighting, kupambana na msongo wa mawazo sio rahisi. Sema shemeji, ukienda gym mwenyewe hupendezi, rudiana na mwenza wako, Mungu atakuzidishia palipopungua. Unasema kwamba Harmonize and Kajala hawajaachana. Ameposti perfume, lakini pia naye ameposti perfume. Inaonekana watu wanatufanya sisi tuonekane hatuna akili. Posted buying some shoes today, he posted the same. Ananunua tena viatu, halafu nakuja kuaminisha eti wameachana. Okay, huyu anasema kwamba hawa hawajaachana kwa sababu Harmonize kupitia kwenye page yake ya Insta story aliweza kuposti perfume, lakini Kajala pia akaposti perfume. Ameposti Harmonize ananunua viatu, lakini pia Kajala akaposti ananunua viatu. Unaona kabisa watu kuna kitu ambacho wanataka kuwachezea. Wasema tulio zoom tujuane hajamani hapa, tulio zoom hiyo picha ya Kajala tujuane hapa. Huyu anasema kwamba they are still together, it's a game for social media like Diamond and Zuchu, Rayvanny and Paula, and soon tutaona pamoja. Wasema kwamba wewe bibi, wewe ni bibi mtarajiwa, acha kushindana na rika la mwanao, huna hata aibu, ukiachwa achika, shame upon you, your face. Wanasema wewe ni mtu mzima sana, kwa vitu unavyovifanya uwe na haya basi, hata mabinti wadogo wanakushinda. Acha tabia za kitoto dada, miaka 40 bado unafanya mambo ya kijinga, ndio maana umeachwa. Shauri ya tabia za kijinga, acha kushindana na wanaume. Mama, jifunze kumheshimu mwanaume hata kama ni mdogo wako. Mbona akili huna? Ndio nimeamini kweli una shida wewe bibi kizee, usijitambua. Pole yako. Kuwa na ujielewe, mjinga wewe. Ustaa ni kazi sana kwa watu wenye hasira. Unakuja kwenye peji yake unamtukana, Kimaindi inakuwa ni kesi nzito, lakini ndio hivyo waliyataka wenyewe kuwa mastaa. Wasema kama upo single basi usisome posti zangu. Wanasema kwamba na kukubali Kajala mpambanaji wa kike. Wasema we Kajala tafuta rika zako, achana na vijana wadogo. Wasema karibuni tuchati jamani, weekend ndo hii. Okay. Wasema kwamba kwa umri ulionao sio kulukaluka tena na mapenzi. Watoto watajifunza nini kwako? Wapo mijitu na wanyima usingizi huko Tanzania. Oh my God. Nimemisi sana Bongo, nchi yangu, nchi ambayo hupati stress ukiwa na bando lako tu, yani maisha kwako inakuwa ni burudani. Wasema kwamba Kajala, nakupenda sana, hata kama kuna mamia wanakuchukia, mimi nitasimama na wewe. Wasema kwamba renji zetu mama zimeenda wapi? Renji zetu ziko wapi? Wasema kwamba ngoja ni zoom nione hapo kwanza kati. Wasema sawa, lakini upunguze kuongea sana, wasije wakasema upo desperate. Nakupenda sana Kajala wangu. Wasema kwamba nyama nyingi mchuzi kidogo, Queen herself. Wasema kwamba we naye vijembe vya nini, utachika, ushaachika, we kuwa bize na mambo yako, usimfilisi mfilisi, wewe ni mfilisi mkubwa sana. Wakorofi wawili potelea mbali, Konde kafanya vizuri kwa chana na wewe. Wasema nauza wanawake walioachwa kwa bei nafuu, karibuni. Ukiachwa usiwe motivator, ukimotivate ukitumotivate bibie, sisi kila siku tumesha kuchoka, ushaachwa tunafahamu, haina haja ya kwenda kuwa motivator. Wasema siku mbili umekonda jamani, au kwa sababu ya range. Wasema kwamba anailazimisha furaha maskini, ingawa moyoni na majonzi, na ni wa kunifuta machozi, umeondoka umekwenda mbali. Wimbo kwake Red JD. Wanasema kwamba itafika sehemu wanaume watakuogopa mama na watoto. Wasema umejiedit mpaka umekuwa kama kunguru sasa, hauonekani vizuri. Wanasema kwamba mimi naishi Burundi, ila nakuona mateso ya mapenzi unayoyapitia ni makubwa sana, ila wewe najua kama Mungu yuko na wewe. Hayo ni majaribu na mitihani ya Mungu, ila kuna mwenza wa maisha anakuandalia, ipo siku utampata na utafurahia kabisa. Unasema kwamba wapi umekimbia gym kwa makonde wetu. Dele ilikuwa ni gym na posti zako zilianza kupoteza mvuto. Mara mnasukuma matairi, mara mpo kwenye kama mpaka, mpo kwenye kama mapaka. Tukahisi mnataka mfunguliwe shule ya gym ili muwe trainer. Ka nasi tulichoka. Anyway, that's life on that side of you, ila majim najua hamtaacha. Nadhani baada ya kipindi hiki cha sikukuu na mapumziko lazima turudi gym kwa makonde wako, au unasemaje dada yetu kipenzi?